Miujiza, hali mambo ilikuwa inabadilika. Na wakati huu wanaongea na Mungu, wanamuuliza, si tulitabiri kwa jina yako? Bwana apewe sifa. Si tulitabiri katika jina yako? You see, mambo mengi waliyafanya katika jina ya Mungu. Let me tell you something. Kwenda kanisa haitoshi, kuomba haitoshi. Hallelujah. Kusoma Biblia haitoshi, hata kuhubiri haitoshi. Is not enough. Praise the Lord. For these people, kulingana na wao katika mahubiri waliohubiri, walielewa tumefika, inatosha. Waliposaidika wakatoa unabii ambao hata unatimia, usio unabii ambao unakosa kutimia, because the evidence ambao wako nayo mpaka wanapeleka juu mbinguni kwa Mungu. Naambia God, gojea kidogo, we have an evidence, we are your servants. Hallelujah. We have evidence ya kwamba tulikutafuta. We have evidence ya kwamba tulikuomba. Bwana apewe sifa. How come saa hii unasema hautujui? Anawaambia endeni mbali nami, you workers of iniquity, mwatenda uovu, ondokeni mbali nami. Praise the living God. And that's why I'm saying, haitoshi tu kuhubiri, haitoshi kusikiliza mahubiri, but there is a commitment that we must commit ourselves sincerely from our heart that we may become what we are hearing today. Praise the Lord. Ya kwamba tutakuwa tunachokisikia, hatutakuwa tu tumepokea, but we still remain the same people that we were from yesterday. Praise the Lord. You see, the great mistake ambao watu wamekuwa nao ni kwamba nimeokoka, naenda mbinguni, Sunday niko kanisani, but you never take care of yourself. Let me tell you, the whole matters about salvation is all about you and God, not you and church, you and people. Please tell your neighbor, ni wewe peke yako na Mungu. The matters about kingdom is the relationship that you have between you and God, between you and the king. It's not between you and me. Praise the living God. Sincerely kutoka moyoni, yani from your heart, how do you connect to him? Not from how people sees you. Let me tell you, I know God is alive and he is there. But we have missed him because we lack an understanding. Praise the Lord. Na wengi tunasubiri, nimeshaokoka. What else is remaining? Ni nini ingine imebaki? Si nimeokoka? Yes, wote wameokoka. Kila mmoja ameokoka. But we have many people that will miss heaven, but they are born again. Praise the Lord. Wameokoka, but they will miss what? Heaven. Wengi. They will miss, they have already missed it. Because there is a way that God will manifest himself in the lives of the people that are in his circles of the kingdom. I hope you are writing. Kuna jinsi, there is a dealing. Kuna aina fulani ya jinsi Mungu anatembea na watu ambao wamefika kiwango ya kutembea naye katika ufalme wake. Bwana apewe sifa. There are dealings of God with his sons ambao hiyo anafanya na watu wake. He doesn't do it to everyone. Praise the Lord. Hallelujah. And the sons of God are the only one that does his will. Matthew chapter 22, Mathayo 22, the Bible says the kingdom, ufalme wa mbingu, is likened from chapter 1, from verse 1, chapter 22 from verse 1. Ufalme wa mbinguni umefananishwa, hallelujah, na baba na mfalme aliyeita wanae, akawaambia njooni, ninataka kuwatengenezea karamu. Bwana apewe sifa. Na akatengeneza karamu vizuri, na akawaambia kuanzia saa hii mjue siku fulani kuna karamu na ni karamu ya wana. Bwana apewe sifa. Na akatuma watumishi. Biblia inasema wengine walienda katika biashara zao, shughuli zao za kila siku, wakasahau kuna karamu. Praise the living God. You see, the true sonship Bwana apewe sifa. Kuwa mwana katika ufalme wa Mungu is not just because you are born again. We have many people that are suffering the suffering ambao hawafai kusuffer. Watu wanaoteseka mateso ambao hawafai kuteseka. But the reason being they are out of the kingdom even though born again. Hata ingawa wameokoka. But they are far away from the kingdom. Praise the Lord. The suffering, mateso na mambo ambao wanaoyapitia is by the reason that they are already far away from the kingdom. But they are born again. Hata wanaomba, hata wanafunga, but the suffering is because they are not part of the kingdom people. Matthew chapter 5, please, from verse 7, from verse 19 tunaweza soma pamoja. But inasema kuna watu watakuwa wakubwa katika ufalme na kuna watu watakuwa wadogo katika ufalme. Praise the Lord. We have people in the kingdom ambao wataitwa the great people, meaning hao wakiongea the king will immediately respond. Bwana apewe sifa. Watakapozungumza watakuwa already in a position ya kupokea majibu yao immediately. Why? The king, praise the living God, recognize them as the great people. Can I tell you something? The reason why we are born again, we are born again to become great. Can you turn to your neighbor and tell him, you must become great? If you are not great, it means the kingdom of God is not in your life. We have been born again to become great. Hallelujah. But kama tunaendelea ku remain small, wachache, kulemewa, it therefore means there is a kingdom principle ambao hatujaweza kuiapply in our life, in our dealings with God. Praise the Lord. And this kingdom principle is very simple, that we never obey what we hear. We never obey. We never obey. Hatutii tunayoyasikia. And as I began by saying, there is a commitment ambayo inahitajika tangia mwanzo. Bwana apewe sifa. There is a commitment ambayo Mungu anahitaji for the serious people ambao wako tayari kupokea matokeo serious kutoka kwa Mungu. Watu ambao wanagojea the results that are serious from God, they must commit themselves seriously to Him. Meaning, if we are not committing ourselves seriously, we are not expecting seriously. God has never delayed. Yani Mungu hajawahi chelewa. Bwana apewe sifa. Hata wakati hajafanya tunayoyatarajia, Mungu hajawahi chelewa. Lakini sisi tunachelewa kutimiza tunayohitajika kuyafanya ili afanye. In the book of Exodus chapter 20, God is giving the rules and regulations. Hallelujah. Anapeana rules and regulations. Alafu anaondoka, anaambia Moshe, teremka chini uwaambie rules and regulations ambao ninatarajia wakitaka kutembea nami. Bwana apewe sifa. Kama watatembea nami, natarajia, praise the living God, wafuate haya maagizo, tupendane mimi na wao, tutembee pamoja na wao. And he gave them the 10 Commandments. Praise the Lord. As a reason why wengine watakuwa wakubwa na wengine watakuwa useless before God. That was the reason why wengine wataheshimika katika the kingdom na wengine hawataheshimika katika ufalme. Wengine wataitwa wachache na wengine wataitwa wakubwa. Bwana apewe sifa. Because already I've given the regulations that if you conform to my regulations, hallelujah, kama utakaa katika maagizo yangu, already you are great in my kingdom. Kama hautakaa katika haya maagizo, you are little in my kingdom. Wewe ni mchache, ni mdogo. Hata ukiomba nitakuwa nafanya examination whether to praise the Lord.
Exodus chapter 19 from verse 4, verse 19. The Bible says, Biblia inasema, please, Exodus chapter 19 verse 4, 5. Biblia inasema, hallelujah, kama utasikia maagizo haya ambayo ninakupea, praise the Lord. Kama utasikia haya maagizo ambayo ninayekupatia, if you shall hear my commandments, praise the Lord, you will be more valuable to me. Utakuwa wa udhamana, wa maana zaidi katika maisha yako. Kwangu, utakuwa wa dhamana kwangu. Please, hebu tuisome kwa dakika moja. Now therefore, if you will obey, you will do what? Obey. Please let me hear you. If you will obey my voice in need and keep my covenant, then you shall be what? Peculiar. Hallelujah. Treasure unto me above all the other people. Meaning, mbele ya Mungu kuna watu wa maana na wengine useless mbele ya Mungu. Praise the Lord. Kuna watu wanaweza kuwa wanapiga nduru sana wakiimbia Mungu, lakini Mungu anasema useless people singing to me. Watu wanaweza kuwa wanaomba sana, lakini Mungu anasema watu wasio na udhamana wananiomba. Bwana apewe sifa. But we have people who are treasured, them that has heard God and obeyed. Please give us 19, chapter 5, 19, Matthew. Please, Bwana apewe sifa. Watu walio chini katika ufalme na wengine walio juu. They are there. Let's read this together. Bado tupatie verse 5:19. Verse 5:19 Matthew. Praise the living God. Atakayevunja. You see, whatever we are speaking here is not about intercession. It's not about prayer and fasting. Praise the Lord. We are not talking about giving here. Hatuzungumzi habari ya kupanda mbegu hapa. We are speaking about the laws and regulation of the king. That he say, whosoever atakayevunja hii, ingawa ako katika ufalme wangu, haleluya, ingawa ameokoka lakini amevunja hii, praise the Lord, atakayevunja haka. You see, I've seen people straining with deliverance. Pastor, mimi nataka kufukuza, nataka nisaidiwe kufanyiwa deliverance. Mapepo inanisumbua. Pastor, mimi nataka nisaidiwe, kuna laana zinanifuata. Praise the Lord. And then when we get into the kingdom of God, tunaweka hayo yote pale kando. Praise the Lord. And then we ask ourselves, who are you in the kingdom? For you to receive this deliverance, please, Matthew chapter 15, chapter 15, chapter 15. Matthew chapter 15, nipatie for verse 24. Kwako wewe kupokea baraka, kufunguliwa, deliverance katika kingdom ya kiungu. Are you little or you are great? Praise the Lord. Whatever you need in this kingdom, who are you for this kingdom? Wewe ni mdogo, wewe ni mkubwa. You see, the commitment ambao tunajicommit, we are committing ourselves in the wrong things. Please stand to your neighbor, tell him, stop committing yourself in the wrong things. We are committing ourselves in prayers, committing ourselves in giving, committing ourselves in all these other things. But we fail to commit ourselves in transforming our lives. Praise the Lord. Tunashindwa kujibadilisha, kujicommit katika kujibadilisha. Tumekuwa na wazinzi ambao wanafunga 24/7, committed to intercede and pray, but they are not committed to stop their bad behaviors. Hallelujah. Tuko na waizi ambao wako committed katika maombi na kutoa fungu za kumi. They are so much committed on that. Praise the Lord. Wakora ambao wako committed waombewe deliverance, mapepo iondoke kwao. Itaenda wapi? Praise the Lord. Because the commitment where we are committing ourselves is wrong place. Then Jesus ana address watu, anaponya watu, lakini kuna mtu ana address anasema, wewe Kwa nini unakuja nikusaidie? You don't belong to this kingdom. Let's read, please. Inasema nini? And behold, a woman of Canaan out of the same coast and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou son of David, my daughter is... Hebu ngoja kidogo. This woman is crying. Huyu mwanamke ameingia kanisani kama Ann. Unakumbuka Ann wa Biblia? Ann wa Biblia aliingia akalia, akalia, akalia usiku mzima. Now this woman ameamua kulia kama Ann. Ameingia, ameomba. He's not just praying. He's praying a prayer ambayo iko na machozi. Bwana apewe sifa. Ambayo inaitwa cry. Kilio chake, ndua zake, maombi yake iko tofauti. Praise the Lord. The prayer ambayo anayoiomba iko tofauti. Please, please turn to your neighbor and tell him, it is a prayer. Si kitu ingine inafanyika. This is a prayer. Hallelujah. It's just a prayer ambayo inaombwa. And this woman is crying to God. Let me tell you, tuko na watu wengi wanaomba Mungu leo, but those prayers are not answered. The answer ambayo anatoa ni hii: I wish you are not one of them. Please turn to your neighbor, tell him, rectify your life. Commit yourself to change the behavior. Commit yourself to change your behavior. Jitolee kubadilisha tabia zako. So there is no way a king, mfalme, atakurecognize unless you begin to transform yourself to become great. Because we have great people in the kingdom and we have lesser people. Let's read together. Inasema nini? But he answered after prayer. Baada ya maombi Yesu ameombwa. I wish today hata wai kujibu hii kitu ambayo anajibu huyu mwanamke. Praise the Lord. Mwanamke ameomba na amelia. Ameomba Yesu. Huyu ambao tumemuomba dakika chache zimepita. The Jesus that you will pray some other time that is coming. I wish this is not the answer that he will give you. Praise the living God. Can you turn to your neighbor and tell him, may God have mercy on you and not give you such an answer. But he answered her not a word. Tuko na watu wameomba mwaka nenda mwaka rudi, mwaka nenda mwaka rudi. Mungu nipee kazi, niinue, nisaidie. Anaenda Katoroni anafunga, anatoka Katoroni anakuja. But there is not a word that Jesus has answered you. Praise the Lord. You see, the reason why you should be answered is because you are great or you are lesser in the kingdom. Because jinsi unakaribia mfalme, ndipo tu huyo mfalme anaweza akakufikia rahisi. Praise the Lord. Can I tell you something? We are in the Republic of Kenya. Believe me, you cannot go to the State House na uende kuona Uhuru, our president. You can't just go. You are far away from him. Tuko na watu wengi wako mbali hivyo na Yesu. Tuko na watu wengi wako mbali hivyo na Yesu. You need a lot of connection kitambo ufike hapo. A lot of connection. Mtu ambaye anajuana na yeye, si ujuane pia wewe na yeye, unapeleka wengine. Praise the living God. So he hata anasikia. Huyu anaongea na yeye anasikia, mfalme anasikia, Yesu anasikia, but he did not answer. Let me tell you, we have spent nights of crying that Jesus did not answer anything. We have fasted, the fasting that Jesus did not answer anything. Kwa nini Yesu ajibu? Haongei, ameketi kimya. Anaangalia ukiteswa na mapepo, anaangalia ukisumbuka biasharani, kazini, shughuli zote unapitia mambo mazito. Anaangalia ukilia, ukimwambia nisaidie, but he answered not a word. You see, there is a time ambayo inafika mpaka mtu anauliza, by the way, kuna kuanga na Mungu by the way? Because you have prayed Him and it's like he has never answered. Please turn to your neighbor once again and tell him, God is there and nothing was made without him. John chapter 1 verse 3. Hakuna kitu kilichoumbwa bila yeye. As far as uko hai, uko. No, he is there. The problem is that